Mwanasheria Mkuu wa Serikali Hamza Johari ameitaka serikali kuhakikisha inashughulikia changamoto za mawakili na wanasheria wa serikali ikiwemo kuwalipa stahili na posho zao za kisheria kwa wakati ili waweze kutekeleza majukumu yao ya utoaji wa huduma za kisheria katika mazingira bora.
Kwa muktadha wa kikao hiki tutajikita zaidi kujadili masuala mbalimbali ikiwemo ushiriki.
Mwanasheria mkuu huyo ametoa kauli hiyo leo mbele ya Waziri wa Katiba na Sheria Profesa Palamagamba Kabudi wakati wa ufunguzi wa kikao kazi chake na wakurugenzi na wakuu wa vitengo vya sheria serikalini mkoani Dodoma.
Kwa muktadha wa kikao hiki tutajikita zaidi kujadili masuala mbalimbali ikiwemo ushirikiano na umoja baina ya mawakili wa serikali, jambo ambalo mgeni rasmi umekuwa ukilisisitiza kwa kipindi cha takriban miezi mitatu sasa ambavyo nimekuwa na wewe. Lakini taarifa za utekelezaji wa kazi za mawakili wa serikali, lakini changamoto ya upungufu au ukosefu wa fedha za kugharamia utoaji wa huduma za kisheria ambao umesababisha mawakili wa serikali kutolipwa kabisa au kutolipwa kwa wakati stahiki zao za kisheria na posho mbalimbali, kushindwa kuhudhuria mafunzo, ukosefu au upungufu wa vitendea kazi. Katika hili, Mheshimiwa mgeni rasmi, kuna baadhi ya mawakili wa serikali hawalipwi stahili zao inavyotakiwa. Hii imekuwa ni changamoto na Katibu Mkuu Utumishi alishajitolea ufafanuzi swala hili la stahili za mawakili wa serikali kulipwa kama inavyotakiwa, ili tusiwe na taasisi au halmashauri fulani wao hawalipi na wengine wanalipa. Inashusha morali ya wanasheria. Lakini maadili kwa mawakili wa serikali pia tutaliangalia. Na kwa kuwa leo huko hapa Mheshimiwa Waziri pamoja na Katibu Mkuu, hili la stahili za mawakili wale hasa ambao hawalipwi, tungekuomba kwa heshima na taadhima ulibebe na ulichukue. Na kwa namna ninavyokufahamu Mheshimiwa Katibu Mkuu, ndugu Katibu Mkuu, utalibeba kwa uzito wake unaostahili.
Kutoka Dodoma, mimi ni Fadhili Akida wa DailyNews Digital.